Lakini sisi tuna neno moja tu la kwake kumwambia, ndoa njema na ni nzuri ikiwa na upendo. Basi huo ndio msingi wa maisha ya mwanadamu yeyote. Hata Biblia imesema mpendane kama mimi tulivyo na upendo na Baba. Kwa hiyo upendo mwanangu, mahali popote unatamkwa, kwa sababu hiyo ndio nguzo. Bila upendo na utii, sidhani kama maisha yenu yatakuwa mazuri. Lakini maisha yakiwa mazuri ni upendo na utii basi. Vitu viwili tu vinatosha. Hata tukisema, tukizungumza sana, tukikueleza sana, kikosa hivi vitu viwili, maisha yatakuwa mazuri. Tumekufundisha mengi, tumekuelekeza mengi, na kwa sababu hata bwana harusi mtarajiwa alipotembelea na kuonana na wewe, nafikiri aliona hicho kitu kwamba kwako umebeba upendo na utii. Kwa hiyo hata sasa tunaomba ukaendeleze kile ambacho tulichokufundisha kwenye familia yetu. Labda nimwachie mama aseme mawili au moja kama analo la kukuambia, lakini mimi naomba niishie hapa MC.
Amina. Sina cha kuongeza, maana ninaweza nikatia chumvi, bali nakutakia maisha mema mwanangu.
MC Kato Kisha baby.